Yes, bwana, mambo vipi? Imani yangu uko fresh kabisa. Sasa kutokana na maandamano yanayoendelea pale nchini Kenya kupinga muswada wa fedha uliopitishwa na bunge siku kadhaa zilizopita, hivi leo waandamanaji basi kibao kimegeukia kwa Tom Daktari. Tom Daktari amekuwa akilalamika kidogo kuhusu waandamanaji, na hii yote ni baada ya yeye kuumizwa wakati wa shughuli za uandamanaji pale nchini Kenya. Wakati tukio linatokea, Tom Daktari alikuwa ndani ya gari yake, na ilipokuwa inapita katikati ya waandamanaji, basi waandamanaji waliamua kutupa mawe. Bahati mbaya mawe yalienda katika kioo cha mbele kama unavyoona kwenye hii video, na bahati mbaya zaidi yakamweza kumuumiza Tom Daktari. Sasa hii video ni video ambayo ameiweka kupitia mtandao wake wa Instagram akiwasihi wa Kenya kwamba kutobadilisha focus ya nini ambacho wanakipigania, yani kutobadilisha msimamo wao juu ya maandamano wanayoyafanya, lakini pia ni kuangalia na kuwa waangalifu kwa sababu sio kila gari inayopita basi inashambuliwa. Amewasihi sana, lakini pia yeye amekuwa akipatiwa matibabu. Of course, kwa taarifa ambazo tumezipata siku hii ya leo ni kwamba muswada wa fedha uliopelekwa kwa ajili ya kusainiwa na Rais Ruto ni kwamba Rais Ruto alikataa kusaini huo muswada, na hatimaye manake huo mswada unatakiwa urudi tena bungeni kwa ajili ya marekebisho na kujadiliwa upya. Watu kadhaa wameripotiwa kupoteza maisha. Lakini pia serikali ya Kenya imetangaza kuingiza vikosi vya jeshi la ulinzi KDF katika maeneo yote yanayodaiwa kuwa na vurugu kwa lengo la kusaidiana na askari polisi katika kuwatuliza waandamanaji wanaopinga muswada wa sheria ya fedha. Sasa taarifa hiyo ilitolewa leo kupitia gazeti la serikali kutoka kwa waziri wa ulinzi na mwenyekiti wa baraza la usalama Bwana Aden Barre Duale. Imeeleza kuwa hatua hiyo inachukuliwa kwa mujibu wa katiba ya Kenya. Basi tuombe mambo yasije kuwa mabaya zaidi na tuombe mambo yawe mazuri very soon. This is Karim and this is KD Podcast.